Achana na tabia hizi ili ufanikiwe. Katika maisha kila mtu ana ndoto ya kufanikisha malengo yake. Hata hivyo, mara nyingi changamoto kuu sio ukosefu wa fursa, bali tabia ambazo tunaziruhusu ziwe sehemu ya maisha yetu. Tabia hizi zinaweza kuwa kikwazo kikubwa cha maendeleo na kutufanya tukose nafasi ya kufikia mafanikio tunayotarajia. Mafanikio yanahitaji nidhamu, mtazamo sahihi na uwezo wa kubadilika. Hili linamaanisha kuwa ili kufanikisha ndoto zako unapaswa kuachana na baadhi ya tabia zinazokuwa zikikurudisha nyuma. Hapa kuna tabia 10 unazopaswa kuacha pamoja na maelezo ya kina juu ya jinsi zinavyoathiri maisha yako na hatua za kuchukua ili kubadilika. 1. Kusubiri wakati mzuri. Tabia ya kusubiri hali iwe kamilifu kabla ya kuchukua hatua ni mojawapo ya changamoto kubwa kwa watu wengi. Wengi husema nitasubiri hadi niwe na pesa zaidi au nitafanya nitakapokuwa tayari. Ukweli ni kwamba hakuna wakati kamilifu wa kuanza jambo lolote. Kusubiri wakati mzuri kunaweza kupoteza fursa muhimu ambazo hazitarudi. Mafanikio yanawahitaji watu waendelee mbele hata wanapokabiliwa na hali zisizo kamilifu. Hatua ya kwanza inapaswa kuchukuliwa sasa, hata kama inaonekana ndogo. Kwa kuchukua hatua, unajifunza njia ya kujijengea uzoefu muhimu wa kukabiliana na changamoto. 2. Kukwepa majukumu. Kila mtu hukosea mara kwa mara, lakini tabia ya kulaumu wengine badala ya kukubali jukumu lako inaweza kudhoofisha ukuaji wako wa kibinafsi. Watu wenye tabia hii hukwepa lawama wakihisi kuwa kila kitu kibaya kinachotokea ni matokeo ya watu wengine au hali fulani zisizo za haki. Ili kufanikiwa ni lazima ujifunze kukubali makosa yako na kuyatumia kama fursa ya kujifunza. Ukikosea, chukua jukumu la kurekebisha na kujifunza kutokana na kosa hilo. Utakuwa kiakili na utaimarisha uwezo wako wa kukabiliana na changamoto kwa ufanisi zaidi. 3. Kujilinganisha na wengine. Katika ulimwengu wa leo wa mitandao ya kijamii, ni rahisi sana kuona mafanikio ya wengine na kuanza kujilinganisha. Unapojilinganisha na watu wengine, mara nyingi unajikuta ukihisi kwamba haujafikia kiwango kinachotakiwa, jambo ambalo linaweza kuleta huzuni na hata kukukatisha tamaa. Kila mtu ana safari yake ya kipekee ya maisha. Mafanikio ya mtu mwingine hayapaswi kuwa kipimo cha wewe kujihukumu. Badala yake, kutumia mafanikio ya wengine kama motisha ya kuendelea kujitahidi. Jifunze kufurahia hatua zako ndogo unazochukua kuelekea mafanikio yako mwenyewe. 4. Kuwaza negativity kila wakati. Mawazo hasi yanaweza kuathiri vibaya kila kitu unachofanya. Ikiwa kila wakati unajiona kuwa hutoweza kufanikisha jambo fulani au unawaza kushindwa kabla hata hujaanza, unajiwekea mipaka isiyo ya lazima. Fikra chanya ni silaha kubwa ya kufanikisha malengo yako. Badala ya kuwaza kwamba hautaweza, waza jinsi utakavyoweza kufanikisha. Jifunze kutoka kwa changamoto na jaribu kuzingatia upande mzuri wa kila hali. Mawazo yako yana nguvu kubwa na kudhibiti matendo yako na hatimaye matokeo ya juhudi zako. 5. Kukosa nidhamu ya muda. Muda ni rasilimali ya thamani ambayo haiwezi kurudishwa. Tabia ya kupoteza muda kwa kufanya mambo yasiyo ya maana au kuahirisha majukumu muhimu ni mojawapo ya sababu kuu ya kushindwa kufanikisha malengo. Nidhamu ya muda inahitaji kupanga na kufuatilia ratiba zako. Elewa kuwa kila dakika ni ya thamani na unapaswa kuitumia kwa njia bora. Weka vipaumbele na uhakikishe kuwa unazingatia mambo muhimu yanayokupelekea karibu na malengo yako. 6. Kukosa mipango. Tabia ya kuishi bila mipango ni sawa na kuendesha gari bila ramani. Bila malengo thabiti na mpango wa jinsi ya kuyafikia, unajiweka kwenye hatari ya kupoteza mwelekeo na kushindwa kufanikisha unachotarajia. Mafanikio hayaji kwa bahati. Lazima uwe na mpango wa jinsi unavyofanikisha malengo yako. Andika malengo yako, gawa katika hatua ndogo zinazoweza kufuatilika, na uzingatie utekelezaji wa kila hatua kwa wakati wake. 7. Kuhofia kushindwa. Hofu ya kushindwa ni moja ya vikwazo vikubwa vinavyowazuia wengi kufanikisha ndoto zao. Wengi wanahisi kwamba wakishindwa watadharauliwa na hawatakuwa na thamani.
Kila mtu aliyefanikiwa amewahi kushindwa angalau mara moja. Tofauti yao ni kwamba alitumia kushindwa kama darasa na kujifunza badala ya sababu ya kukata tamaa. Jifunze kutoka kwa makosa yako, rekebisha mipango yako na jaribu tena kwa nguvu mpya. 8. Kutojifunza kwa kuendelea. Kudhani kwamba unajua kila kitu ni kosa kubwa. Linaweza kuzuia maendeleo yako. Dunia inabadilika kila siku na maarifa mapya yanapatikana kila mara. Ili kufanikiwa, ni muhimu kuwa na ari ya kujifunza kila siku. Soma vitabu, sikiliza mafunzo, hudhuria semina na ujifunze kutoka kwa watu waliobobea katika nyanja tofauti. Maarifa unayoyapata yataimarisha ujuzi wako na kukupa nguvu ya kushindana katika dunia inayobadilika kwa kasi. 9. Kuchagua marafiki wasiofaa. Mazungumzo unayoshiriki na watu unaozunguka nao yana athari kubwa kwa mtazamo wako wa maendeleo yako. Marafiki wasio na maono au wanaoshiriki tabia mbaya wanaweza kukurudisha nyuma. Jizungushe na watu wenye maono wanaotaka kukua na wanaoweza kukutia moyo. Marafiki wazuri watakusaidia kuwa bora na watakutia moyo unapopambana na changamoto. 10. Kujisahau na afya yako. Tabia ya kupuuza afya yako kwa kisingizio cha kuwa na kazi nyingi ni kosa kubwa. Afya mbaya itafanya usiweze kufanya kazi kwa ufanisi na hatimaye itaathiri mafanikio yako. Afya ni msingi wa kila kitu. Hakikisha unakula vyakula vyenye lishe, fanya mazoezi mara kwa mara na pata usingizi wa kutosha. Afya bora inakupa nguvu ya kushughulikia changamoto ya kila siku na kufanikisha malengo yako. Mafanikio yanahitaji mabadiliko ya mtazamo wa tabia na jinsi unavyojishughulikia changamoto ya kila siku. Kwa kuachana na tabia hizi 10, utaweza kujenga msingi imara wa kufanikisha malengo yako. Jitahidi kubadilika polepole na kuwa na nidhamu na kufanikisha ndoto zako. Kumbuka, mabadiliko huanza na hatua moja tu. Je, uko tayari kuanza safari ya mafanikio yako leo? Asante kwa kuendelea kuwa nasi hapa Depa Media. Kama unapenda maudhui kama haya, tafadhali subscribe, like na kushare ili tuendelee kuelimishana. Tunapenda kujua maoni yako, hivyo usisite kuyaacha kwenye sehemu ya maoni. Tuonane kwenye video ijayo. Bye bye.